Mwalimu Mkuu wa Shule ya Msingi Busalala Kata ya Mwendakulima Halmashauri ya Manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga Fatuma Khamis ameuawa kwa kukatwa na kitu kinachodhaniwa chenye ncha kali na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia leo Agosti 9, 2025.
Mwalimu Fatuma alikuwa ni mtu wa watu. Toka nimemjua mimi ni jirani yangu, ni mtu wa watu, tunacheka pamoja kwenye kikundi tuleane. Imeniuma sana. Toka nimepata taarifa toka usiku jana, nimefika hapa saa 9 usiku, nimeshuhudia. Kwa kweli imeniuma.
Kuna mtoto mmoja mdogo wa miaka kama 4 aliamka akamkuta mama yake amelala chini na damu nyingi sana. Huyo mtoto akaamka akatoka nje akaelekea kwa jirani, akaenda kuwafunguza kwamba mama yangu amekufa, mimi siendi nikalala kule, nalala huko. Hapo ndipo jirani akaondoka akaenda kwenye tukio kumkuta mama yule ameaga dunia.
Na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia leo Agosti 9, 2025. Nao baadhi ya mashuhuda na mwenyekiti wa Nzengo ya Budishi kata ya Mwendakulima Richard Charles amesema alipata taarifa ya kifo hicho saa 9 usiku wa kuamkia leo kutoka kwa wananchi wake, ndipo alipofika eneo la tukio kutoa taarifa kwa viongozi wenzake.
Hii ni tukio la tatu. La kwanza kuna mzee Samali alikatwa mapanga kwenye nzengo hii hii. La pili kuna mama fulani tena naye alikatakatwa mapanga hapa hapa. Hili ni la tatu sasa.
Sisi binafsi walimu tumesikitika kwa sababu ni mwalimu mmoja ambaye hakuwa na shida yoyote ile. Yeye ni mtu wa kucheka, ni mtu wa kupiga naye story. Sasa huwezi kujua moyoni kwa mtu kuna nini, lakini hali halisi ilikuwa ni hiyo. Na kwa hichi kilichotokea, kwa kweli binafsi walimu tumeumia, na yani kiasi kwamba yani inatuia vigumu hata kwenye mazingira yetu ya kazi kwamba tunawaza kwamba yoyote linaweza likamtokea hili.
Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoani Shinyanga Janeth Magomi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo huku akieleza kuwa tukio hilo limetokea saa 8 usiku wa kuamkia leo.
Aliuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali upande wa kulia wa shingo yake na watu wasiofahamika, lakini mpaka sasa hivi tunamshikilia mtuhumiwa mmoja ambaye ni mume wake na huyo marehemu. Lakini kwa upelelezi wa awali, ni taarifa ambazo tunaendelea kuzikusanya ni kwamba palikuwa na ugomvi wa kifamilia. Hivyo sasa hivi tunaendelea kupeleleza ili tuweze kujua nini kiini hasa.
Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kupata taarifa kamili.